Basa bana, makaburi yanaendelea kufukuliwa mara baada ya Juma Jux kuwa kwenye mahusiano mapya, lakini imegundulika kwamba huyu jamaa bado kuna namna yeye na Diamond Platnumz wanatafutana hivi kwenye haya mahusiano. Moja kati ya kapo ambayo inapendwa sana sasa hivi ni Juma Jux pamoja na mwanamke wake, lakini pia Diamond Platnumz inatajwa na inasadikika kwa sababu mpaka sasa hivi ipo moja kati ya video moja ambayo ina ring na kutembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Hii ni video ambayo inamuonyesha aliyekuwa ambaye ni mwanamke wa Jux sasa hivi amewahi kuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Inawezekana pia hata kuwa kwenye mahusiano kwa sababu hii ni time ambayo Diamond Platnumz alikuwa anatujuza kwamba yeye yuko single, hayupo kwenye mahusiano na mwanamke yoyote, lakini hii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa karibu sana na mwanamke wake Juma Jux, anaitwa Karen. Sasa kwa faida yako ni kurudishe nyuma kidogo, miezi kadhaa nyuma imepita hapa mwaka 2022, kuna time ambapo moja kati ya video ambayo ilivuja ilikuwa ikitembea sana kwenye mitandao yetu huku ya kijamii, ilikuwa ikimuonyesha Juma Jux akiwa kipande cha kidimbwini ambapo alikuwa na Zari the Boss Lady na walikuwa wakionyesha kucheza mziki, lakini pia kukumbatiana hapa na pale, na baadaye pia ikapelekea kuleta maneno mengi sana. Lakini pia baadaye tukaona video nyingine inamuonyesha Juma Jux akiwa karibu sana na mrembo Hamisa Mobetto, na watu wakaendelea pia kutoa doubt zao kwamba Juma amekuwa anamtafuta sana Diamond Platnumz, especially kwa hawa maex zake. Sasa hili hapa ni jambo jingine pia ambalo limetokea nafikiri kuanzia jana, mimi na wewe huenda tumepata nafasi pia kuona tukio hili ama hizi video zikitembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii, na huenda umekuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati ya Juma pamoja na Diamond Platnumz. Hizi story hazina mwisho, mbona tulisikia hizi mambo zimekwisha? Basi nikujuze bwana, mrembo Karen Bunjuru, huyu ndiye mwanamke ambaye anatoka kwa sasa hivi na Juma Jux. Lakini moja kati ya story tajwa, nimeona pia bana, huu sijajua kama ni utani ama ni ukweli, ambazo nimegumiana nazo. Kuna taarifa pia kutokea chuoni kwao kwa mrembo Karen kwamba bwana da amekuwa ni mtu ambaye mahudhurio yake chuo bana ni hafifu sana, yani utoro mwingi bana. Noma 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 sana bana, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. By the way, ni mtu ambaye pia anapenda sana kwenda sehemu za bata, outing nyingi, and that's why pia nafikiri akaweza kukutana pia na bwana Juma Jux, na sasa hivi mahusiano yao yako moto, yani pambe. Diamond Platnumz pamoja na mrembo huyu wameonekana kwenye hizi video kadhaa ambazo Diamond Platnumz ameonekana akiwa anampetipeti mrembo huyu, anamshikashika kidogo maeneo ya kichwani na vitu vingine kaidho hapo. Kwa ushikaji ambao Diamond Platnumz alikuwa akiufanya kichwani kwa mrembo huyu, yani upapasaji huu umepelekea pia baadhi ya watu kudai kwamba hawa jamaa wana mahusiano inadaiwa kipindi hiko, lakini japo Platnumz kama unavyomfahamu bana, huyu jamaa ana vitu vyake vya kimya kimya, na hii time Chibu alikuwa anatujuza kwamba eti yeye yuko single muda mrefu. Sasa swali watu wengi wamekuwa na hoji, akikutana bwana Diamond Platnumz na bwana Jux kwa mara nyingine tena na huyu mrembo inakuwaje kwaje kama kweli wamewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu ye mwenyewe hakuwahi kuzungumza chochote Diamond kwamba eti amewahi kuwa na mahusiano na mwanamke huyu, lakini wahuni mimi nawaitaga hivyo bwana. Unajua mhuni ni mtu ambaye anakuwa na vitu vingi sana kichwani, hatulii kabisa. Hii ndio maana halisi kabisa ya mhuni, japo kuna jamaa aliniambia Kiswahili fasaha cha mhuni ni mwanaume ambaye hajaoa, yani bachelor au vipi? Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Wamepata nafasi pia ya kutusogezea hii clip ya Diamond Platnumz kwamba oi, huyu mwanamke ambaye anatoka na Juma Jux sasa hivi, msifikiri haya mambo ya batabata kayaanza jana. By the way, pia tunawaona wako Paris wanaendelea kuenjoy, lakini taarifa pia tulizozipata ndio hivi, yeye na Diamond Platnumz waliwahi kujuana hapo kabla na wamewahi pia kuwa na ukaribu mzuri tu. Ukitazama kwenye hii video ambayo imetembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, wanaonekana kabisa wakionyesha ukaribu wa hali ya juu, yani mapendo milele daima. Oi, noma sana. Hii hapa bwana, Bongo Tanzania wanaiita Hot Chamber. Mimi naitwa Samba kazini wako, lakini nafikiri mpaka sasa hivi time za Hot Chamber zinaruhusu ku sign out. Ni kuruhusu tu pia wewe kunitumia ujumbe wako sasa hivi kwa kutokea popote ambapo unaitazama hii hapa Hot Chamber, unaweza kuniandikia kile ambako utakuwa nacho, ukaniambia pia unaenjoy kutazama Hot Chamber kutokea pande za wapi.
Mimi nafikiri inaniruhusu sana time yangu kutoka nje sasa hivi ili nikuruhusu wewe kuenjoy pia na hizi hapa kutokea kwetu mjengoni. Yeye anaitwa Juma Jux, yuko na bwana Simba CEO Pranamz, lakini katikati yuko bibi mmoja anaitwa Kareni Bunjolo. Tuombe Mungu yasije akatokea mengine bana. Hebu hizi stories ziishie hapa hapo. Oi, wazee wa kufukua makaburi, hebu tuachane na hizi jambo. Mimi naitwa Samba the Trade.